Ni time ya zile story ambazo ni kubwa hapa town.
Yes bwana, na leo story kubwa kabisa ambayo imemake headline inamhusu Malkia wa Taarabu nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Khadija Kopa.
Chuda chuda chuda. Unajua kabisa muziki wa taarab ni muziki wa majigambo kibao, wa vijembe, wa kuchambana. Umeona bana, amekukera mtu, uende kumnunulia kanga Kariakoo, unaenda studio tu unamwimba dakika 8.
Na wala ya nini, unamwandikia mishairi. Ehe, yeye tu akisikiliza mwenye anakaa.
Taarab noma sana, mtu anasema kwa dakika 8 kwenye wimbo. But anyway, so hivi karibuni muziki wa Khadija Kopa umekuwa na vijembe vingi sana, na kwa namna moja ama nyingine vinaweza kama vinalenga watu tofauti, vinalenga wasanii wenzake, ila vijembe hivi havijibiwi.
Yes. Havijibiwi, yani ni kwamba wasanii wa taarabu wanamuogopa au wanaogopa kumjibu Bi Khadija Kopa.
Umeona bana? Sasa ili muziki wa taarab, umeona bana, uwe na moto moto, uwe na mashamsham, umeona bana, uwe na kiki, lazima vitu kama hivyo vi happen, lazima pawe na majibu, kama ambavyo beef za hip hop, mtu akikudiss na wewe unamdiss pia kwa wimbo, ndio hivyo ilivyo kwenye taarab.
Huo tamu. Ehe. Sasa
So mnapokuwa mumjibu Khadija Kopa, muziki unakuwa kama uko down hivi.
yeah, sure.
Kawafungukia leo kwenye ENEWZ.
Naona mimi wasanii waliokuwepo labda mimi kama wananiogopa au wanafanyaje, mimi kama mama yao labda tuseme, lakini vile vile hata kwa wao wenyewe wanatupiana madongo. Kuna nyimbo wanajulishana, najua nyimbo hii kamjibu huyu kwa juu kutokana na ugomvi wao wa mitaani. Kama vile mfano, nataka kutoa mfano kama ilivyokuwa Zanzibar Five Star na Jahazi. Walikuwa na ushindani wa kikweli, manake watu walitoka Jahazi wakaenda, walitoka Five Star Zanzibar Star wakaenda Jahazi. Pale ndio wakati wa kusema wale wamekwenda kule na hawa wamebaki hawa, tufanye mashindano. Lakini wameshindwa. Watu wanatoka huku wanakwenda huku, wanashindwa kusema huku na huku tufanye mashindano. Jahazi sijui na wakali wao, tufanyeni mashindano makubwa. Wameshindwa kuitumia nafasi kama hiyo. Zamani nafasi kama hizo hazitupwi, unazitumia hapo hapo. Lakini sasa hivi wameshindwa. Wameshindwa kwa sababu gani? Sijui. Mwelekeo wao ukoje. Akitokezea mtu nje akiwaambia basi njooni tufanye hivi, wanakataa wengine, wengine wanakubali, wengine wanakataa. Sasa kama hivyo tutakuwa tufiki mbele, kwa sababu kwanza sisi pia watu wa taarabu wenyewe hatuna umoja. Tunahisi mtu kama ukiimba fulani na fulani nampandisha yule, mimi ni superstar zaidi, yule yuko chini nitampandisha, sijui nitampa kiki. Wakati kumbe akipanda yeye yule na wewe ndio unapanda zaidi, kwa sababu akipanda utakuwa ushindani mkubwa.
Wanawake wa